Naam, ni Oktoba 14, 2022. Hujambo na karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha JAHARA. Utakuwa nami Yasini Majengo kwa dakika 40 kikujuza ile yote ambayo tumekuandalia siku hii leo. Lakini leo siko peke yangu, nipo na mgeni hapa Jackson Jaka. Huyu ni meneja biashara na masoko N-Card. Tutakwenda kuongea naye mawili matatu, hasa ni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ni Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. Mkondo wa pili, mkondo wa kwanza ulitamatika pale Luanda, Angola, Simba wakishinda kwa ushindi wa goli 3-1. Tutakwenda kuzungumza naye juu ya matumizi ya N-Card hasa kuelekea katika mchezo huo, pamoja na kupiga naye mawili matatu kuhusu matumizi ya N-Card kwa ujumla wake, lakini pia na kuangalia mambo mbalimbali ambayo watu wanakutana nayo katika matumizi haya ya N-Card. Mimi ni Yasini Majengo ambaye sasa mpaka tamati utakuwa nami, niko na Jackson Jaka. Bwana Jackson, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Karibu sana Mlimani. Naam, nashukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Jackson, kabla ya tusipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye hili ambalo tumejiandaa siku hii ya leo kuliangazia. Watu wamekuwa wakisikia sana kuhusu N-Card, N-Card, N-Card. Kidogo wanahitaji ufafanuzi juu ya hilo. Nini N-Card, N-Card wapi wapi namna gani?
Asante.
Naam.
N-Card kama inavyotambulika ni kadi ya malipo kwa njia ya mtandao kielektroniki.
Naam. Naam. Naam.
Ni kadi ambayo inamsaidia mwananchi yoyote, tofauti na vile inavyodhaniwa kwamba mtu wa mpira ndio anatakiwa kuwa nayo.
Naam. Naam.
Ile ni kadi ya malipo kwamba inaweza kufanya manunuzi, inaweza kufanya malipo, lakini kwa njia ya kielektroniki.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii kadi imetokeaje? Hii kadi kwa ufupi imetengenezwa na au wazo lilizaliwa na Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Mtandao, kama wengi tunavyofahamu Data Center, ambayo iko chini ya Wizara ya Mawasiliano pamoja na TTCL.
Naam. Naam.
Kwa hivyo baada ya kuona kwamba dunia inaondoka kutoka kwenye matumizi ya fedha taslimu au analogia tunakwenda kwenye digital, basi na sisi hatukuwa nyuma.
Naam. Naam. Naam.
Tukaona kwamba basi ni vema tukatengeneza kitu ambacho kitamsaidia mwananchi kutumia au kufanya malipo yake na manunuzi kwa njia za kisasa zaidi na sio matumizi ya fedha taslim, kwa sababu mambo nayo yameshakuwa ni mengi sasa hizi.
Naam.
Kwa hivyo ndipo wazo la kutengeneza N-Card lilipozaliwa.
N-Card. Sawa kabisa. Na utaratibu na jinsi ya kutumia N-Card upoje?
Kwa kawaida utaratibu jinsi ya kutumia N-Card sio mgumu, niseme utaratibu umewekwa katika njia ambayo ni rahisi sana, kwa sababu cha kwanza unafanyika usajili kama ilivyo taratibu nyingine.
Naam. Naam.
Mtu anapotaka kumiliki laini ya simu, anapotaka kumiliki ATM kadi, anafanya usajili wake.
Naam.
Baada ya kufanya usajili, ambao usajili unajumuisha majina yake yote matatu pamoja na namba yake ya simu.
Naam. Naam.
Sasa pale atakapoweka namba yake ya simu, basi moja kwa moja mfumo, kwa sababu umeunganishwa na NIDA, kwa hiyo taarifa zote za yule mtu zinaingia kwenye ile kadi yake.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna nyingine ile kadi yake ina kumbukumbu zote za mwananchi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anapoingiza namba yake ya simu ambayo ndio alisajili wakati wa kufanya utambulisho wake NIDA, basi moja kwa moja na taarifa zake pia zinahama kuhamia kwenye ile kadi.
Mm.
Yes.
Yes. Na mpaka hivi sasa mwamko wa watu katika matumizi ya N-Card upo vipi?
Asante. Mwamko ni mkubwa kwa sababu unapokuwa una watumiaji ambao wanafikia mpaka 800,000 kwa kipindi cha miaka miwili, unajihesabu ni mtu ambaye umepiga hatua kubwa, lakini pia unahesabu kwamba wananchi wako wameonyesha mwamko mkubwa kutokana na kile ambacho umewapelekea au ile bidhaa ambayo umeipeleka sokoni.
Naam. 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 Naam.
Unaona kwamba kwa hiyo kinyume na matarajio ya watu wengine ni kwamba N-Card tumepata mwamko mkubwa sana na matumizi yake yamekuwa kwa kweli ni makubwa na mafanikio yanazidi kuonekana siku baada ya siku.
Na mpaka hivi sasa matumizi ya N-Card yanatumika katika nyanja za aina gani labda kwa?
Asante.
Naam.
Mpaka sasa N-Card inatumika katika maeneo tofauti na bado tunaendelea, ambapo eneo la kwanza ni katika eneo la viwanja vya mpira, ambapo ni viwanja vya mpira vyote Tanzania bara.
Naam. Viwanja vya mpira. Naam.
Yes. Pamoja na matamasha mbalimbali ambayo yanafanyika nchini, yakiwa matamasha ya ngumi, matamasha ya muziki, N-Card inatumika.
Naam. Naam.
Lakini pia N-Card inatumika Katika vivuko vyetu ikiwemo kivuko cha Kigamboni na Magogoni, lakini pia tumeongeza wigo kwa sababu N-card muda si mrefu inaanza kutumika katika vituo vya mabasi, tukianza na kituo cha Magufuli, yani Mbezi, pamoja na mwendelezo wa vituo vingine, lakini vivuko pia vya nje ya Dar es Salaam ikiwemo Kigongo Busisi pamoja na vivuko vingine, kote matumizi ya N-card yataenda, lakini pia kwenye manunuzi ya bidhaa mbalimbali katika maduka.
Naam. Naam. Vituo vya mabasi. Naam. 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 Sawa sawa. Na moja kati ya changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa utoaji wa huduma hii ya N-card zipo vipi?
Changamoto kubwa tunazokutana nazo ambazo naweza kusema kwamba zimeendelea kupungua ni elimu kwa wananchi, kwa maana kwamba wananchi wengi hawakuwa na elimu na uelewa wa matumizi ya N-card kwa sababu ni kitu kipya kimekuja masikioni na machoni.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mwanzoni ilikuwa ni kama mtu anajiuliza au mtu anakuwa na shaka kwamba itawezekana, tunaweza kufanya, lakini kadri muda unavyokwenda tunaona kwamba wananchi wanakuwa na mwitikio na pia wanaichukua katika eneo ambalo ni chanya tofauti na zamani.
Naam. Naam.
Mwanzo ilikuwa inaonekana kama ni bidhaa ambayo inaonekana kwenye eneo ambalo ni hasi, lakini saizi tunaona wananchi wanaipokea kwa namna ambavyo hata sisi pia inatufanya tuongeze nguvu katika kuongeza matumizi ya N-card.
Naam. Sawa, umegusia swala la elimu hapo. Kwa namna moja ama nyingine ni mikakati gani ambayo mmeiweka kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu juu ya matumizi ya N-card?
Okay, asante. Kwenye eneo la elimu hapo ni kwamba elimu ni kitu cha mwendelezo siku zote, kwamba elimu huwa haina kipindi maalum.
Naam. Naam.
Elimu kila siku tunajifunza. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu ni kwamba tumekuwa tukishirikiana kwanza kabisa na mabalozi ambao tunao kuhakikisha kwamba wanafikisha elimu kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa kutosha, lakini pia wanaielewa N-card ni nini, lakini pia wanaikubali kwa kuwa inawasaidia.
Naam.
Lakini eneo la pili ni eneo la vyombo vya habari. Nimekuwa hapa Mlimani TV
Naam.
kwa zaidi ya mara moja.
Naam.
Yes, sasa kila tukija hapa ni kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, wanatusikia, tunawapa kile ambacho labda kilikuwa hakiwezi kuwafikia kwa wakati.
Naam.
Kwa hivyo kwa kushirikiana na wadau kama ilivyo Mlimani TV ambapo taarifa zinafika mbali zaidi tofauti na taarifa ya mdomo itafikia watu wale ambao uko nao eneo lile tu.
Sawa sawa.
Lakini unapokuwa na nafasi ya kushirikiana na wadau wa TV pamoja na radio kama hivi, basi taarifa zinawafikia wananchi mara kwa mara, na hivyo ile elimu inaendelea kuwaingia vizuri.
Sawa tu tukirejelea hapa katika suala la mashabiki kutumia N-card. Mwamko wa mashabiki sasa katika matumizi ya N-card upo vipi hasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto mpaka hivi sasa?
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba mwamko ni mkubwa kwa sababu eneo la mpira ni eneo ambalo linagusa hisia za watu wengi sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na ni eneo ambalo linakutanisha watu wengi sana, na kwa nchi yetu mpira umekuwa ni kitu ambacho kwa mwananchi au kwa mshabiki wa Tanzania, ukiwakuta watu watano basi unaweza kupata watu wanne kama sio wote ni mashabiki.
Naam. Naam. Ni mashabiki. Yes, ni mashabiki wa mpira.
Kwa hivyo mwitikio ni mkubwa na tunashukuru kuelekea mechi hii wananchi wameshajitokeza wa kutosha kwenye kukata tiketi.
Yeah. Yes. Naam.
Kwa hiyo tunaamini mpaka kufika siku ya mchezo itakuwa ni kuingia tu uwanjani, sio swala tena la kupambana na masuala ya tiketi, kwa sababu pale ukifika na kadi yako unachofanya ni kukaguliwa daraja unalotakiwa kwenda kutokana na tiketi uliokata, basi unaingia uwanjani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo mwitikio kwa kweli uko vizuri.
Ni mkubwa.
Yes.
Sawa. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo mashabiki bila shaka wanakutana nazo ni mitandao mara kadhaa kusumbua wakati wa matumizi ya N-card. Kwa pengine mpaka hivi sasa mmekabiliana vipi na changamoto hiyo kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata huduma iliyo bora kabisa?
Ni kweli mwanzoni ni kiri wazi kwamba tulipata hii changamoto kwa sababu kwanza ilikuwa ni kitu kipya, mfumo ndio ulikuwa unaingia, utaratibu wa kukata tiketi haukuwa huu, watu walikuwa wameshazoea.
Naam.
Zamani tulikuwa tunatumia ule mfumo wa vishina, nafikiri wote tunakumbuka kwamba mtu anapofika uwanjani anatoa hela, anakatiwa kishina chake, anaingia uwanjani.
Naam. Natoa ila anaingia. Naam.
Lakini utaratibu ukabadilika ghafla, serikali inataka kuondoka kwenye ule utaratibu wa zamani iingie kwenye utaratibu mpya.
Naam.
Wananchi wanabadilika taratibu, au binadamu tulivyo tuna kawaida ya kubadilika taratibu kutokana na kuamini, yani unapoona ndio unapoamini.
Naam.
Kwa hivyo mwanzo ilikuwa inatupa tabu kwa sababu mashabiki wengi walizoea kufika dakika za mwisho za mchezo, na kipindi hichi matumizi ni ya kadi, kwa hiyo wakawa wanafika muda ule ule.
Naam.
Kwa hiyo unafika muda ule, mnakuwa wengi na ule ni mfumo, kwa hiyo unaelemewa.
Naam. Naam. Unaelemewa.
Yes, kwa hiyo inaanza kuwa taratibu sana, hali ambayo ikawa inapelekea mashabiki wanachelewa kuingia uwanjani mpaka kipindi cha pili bado watu unakuta wanaingia uwanjani.
Naam. Wapo uwanjani.
Yes. Lakini sasa tofauti na sasa, mashabiki wengi wamekuwa wakikata tiketi zao mapema, kwa hiyo tatizo lile la mtandao kuelemewa kwa kweli linakuwa halipo.
Naam. Naam. Na bila shaka mpaka hivi sasa watu wameacha huo utamaduni wa kuchelewa kukata tiketi kwa sababu pengine hawajazoea kutumia matumizi ya N-card.
Naweza kusema kwamba niwapongeze mashabiki kwamba kwa kweli wamebadilika kwa kiwango kikubwa sana, kiwango kikubwa sana, na tunategemea labda kwa misimu miwili au msimu mmoja ujao tutakuwa kwa kweli tunazungumza lugha nyingine kabisa.
Naam. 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 Sawa, huyu ni Jackson Jaka, ni meneja biashara na masoko N-card. Tutaendelea kuongea naye kuhusu mawili matatu ambayo yanahusiana na matumizi ya N-card. Naam Jackson, na ni kosa gani ambalo pengine anaweza kuadhibiwa kisheria mtumiaji wa N-card?
Okay. Ni kweli kisheria mtumiaji wa N-card anaweza kuadhibiwa. Cha kwanza kwa neno la Kiswahili si nikitumia kulangua tiketi.
Kulangua tiketi, yes.
Yes, na nafikiri nitakuwa niko sahihi.
Naam.
Akifanya hilo zoezi la kulangua tiketi basi anaweza kuadhibiwa kisheria moja kwa moja.
Naam.
Na tunayo mifano kwa sababu kuna watu waliojaribu kufanya hivyo. Ni kweli tunashukuru jeshi la polisi, watu walisimamishwa mahakamani na adhabu zikatolewa na wakazitumikia.
Naam.
Kwa hiyo hilo ni kosa, ni sehemu ya kosa ambalo mtu akilifanya basi anaweza kuadhibiwa kisheria. Lakini kumekuwa kuna watu ambao walikuwa wanasajili kadi kwa kutumia namba za watu wengine.
Mm.
Sasa unakuta yule mtu muhusika mwenye namba labda yuko mkoani, anashangaa kwamba kwenye message inaingia kwamba umesajiliwa N-card, kitu ambacho sio sawa.
Mm. Sio sawa.
Sasa zile kadi ikawa tuna baada mtu akishakuja kwa maana kwamba kuingia uwanjani, ile kadi unaichukua, unamuuliza majina yake yeye anaitwa nani, unaangalia na kwenye kadi majina yako tofauti.
Naam. Naam. Ni tofauti.
Kwa yule mtu inabidi kidogo muweke pembeni kwa ajili ya kupata maelezo ya kina kwamba imekuwaje majina ni ya mtu mwingine kwenye kadi na yeye ana majina mengine.
Naam.
Kwa hiyo ikatokezea kwamba kumbe watu walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kuziuza zile kadi kwa bei ya juu au ya kulangua kama nilivyosema mwanzo. Kwa hivyo pia sheria ikawa inachukua mkondo wake, kwa sababu ile kadi ilivyo ni kama mtu anavyomiliki ATM kadi, kwamba hamwezi kuazimana kwa sababu ile ina taarifa zako zote.
Naam. Naam. Hamwezi kuazimana. Yes. Na kuna kipindi kuna baadhi ya mashabiki mtu anataka aingie ndani ya uwanja alafu baada ya hapo anampasia mwenzake ambaye yupo nje.
Yes. Anampasia mtu wa nje. Ni kweli ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa. Hilo zoezi lilikuwa linafanyika, lakini nipende kuwasisitiza wananchi kwamba ule mfumo ulivyo ni kwamba unatambua hayo matukio yote, kwa sababu ile kadi mtu anapokuwa tayari ametap au imeshafanya mawasiliano na kile kifaa, inaonyesha kabisa ile kadi tayari imeshaingia ndani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo itakavyotolewa nje, ikija pale tena, taarifa itakayokupa sio ile ya kwamba unatakiwa kuingia, ila itakwambia kwamba mtumiaji wa hii kadi ameshaingia tayari. Umeona? Kwa hivyo wewe sasa utatakiwa kutoa maelezo yanayojitosheleza, ikiwemo ile kadi mtu akitap pale inaonyesha mpaka mhusika ni nani.
Naam.
Sasa wewe ambaye umeishika ile kadi hauhusiani na yale majina.
Naam.
Umeona?
Naam.
Imekuwaje unayo ile kadi?
Na kwa mfano mtu ameingia uwanjani, pengine akapata dharura ya kutoka nje, na umesema kadi ukishatoka inakuwa kuingia tena ni mtihani.
Yes. Ni mtihani.
Pengine ana njia gani ambayo mnaitumia kugundua kwamba huyu mtu alishaingia ndani na hivi sasa ametoka nje anahitaji tena kurejea ndani?
Okay. Mwanzoni tulipata hiyo changamoto. Kwa hiyo kwa kuliona hilo ni kwamba tukatengeneza utaratibu ambao pamoja na kwamba yule mtu ameshaingia na anataka kutoka nje, sio kwamba tu anatakiwa kutoka nje alafu arudi, maanake ile system itamkataa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kuna utaratibu maalum. Cha kwanza atatoa taarifa, kwa sababu kunakuwa kuna muhusika pale kwa ajili ya kuwasaidia mashabiki kwamba anapopata changamoto atamfuata, atajieleza kwamba bwana, nimepata tatizo hili, nahitaji kutoka nje, lakini kadi yangu ni hii hapa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo atamverify pale kwamba yeye ndio muhusika, Baada hapo ataruhusiwa kwenda nje.
Nje.
Atakaporudi atapita kwa utaratibu ule ule.
Naam.
Kwa hiyo pale pale tena watamverify, ataingia ndani. Lakini cha msingi kinachoanza kabisa ni taarifa.
Sawa sawa.
Anafika kutoa taarifa, anatoka mageti yote, anatoka mpaka nje kabisa, anaendelea na shughuli zake, atarejea.
Naam. Mpaka nje na sasa kuna utaratibu ambao wa kupata tiketi ikiwa na namba yako ya kiti wakati unaingia uwanjani, yaani tiketi yako ikiwa ina namba yako ya kiti, unaifahamu?
Yeah, naifahamu vizuri.
Ipo huo utaratibu upo?
Kwa sasa utaratibu hatujauweka kwa sababu kuu moja.
Naam.
Wakati tuna ingia kwenye huu mfumo, kuna vitu ambavyo katika maeneo ya uwanja havikuwa vimewekwa kuweza kusapoti huu mfumo, lakini kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, hilo swala wameliona, na tunakoelekea ni kwamba itatakiwa kabisa kuwe na seat number, kwamba mtu aliyekata VIP A seat number 25 basi akute seat number 25 ikiwa iko wazi, kwa maana inamsubiri yeye, kama ataingia kipindi cha kwanza, kama ataingia kipindi cha pili, lakini ile siti iwe ni ya kwake na inamsubiri kwa sababu ana haki nayo, kwa sababu ameilipia.
Mm. Naam. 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 Akute ni ile ile. Sawa sawa. Kipindi cha pili ni ya kwake. Naam.
Kwa hivyo tunakoelekea utaratibu umeshapangwa vizuri, kwa sababu kama ukiona kwamba wakati mfumo unaanza tulikuwa tuna changamoto ya mageti pale, ikawa inalazimika tutumie POS kwa ajili ya kuweza kuwa verify watu, lakini mambo yamekwenda saizi unaona yamefungwa mageti mapya tayari.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo mwananchi atakuwa hana haja ya kupita pale, apite kwenye POS moja kwa moja getini, geti linafunguka, anaingia moja kwa moja.
Anaingia.
Kwa hivyo na utaratibu wa siti pia kule unaandaliwa vizuri, ikiwemo maeneo yale ya VIP A, VIP B, VIP C yote kuwa na mageti yake ambayo pia haitakuwa wazi.
Naam. Naam.
Mtu aliyekata VIP A atafika, atatap, itamwambia ingia, itafunga.
Mwambie ingia.
Mtu ambaye uhusiki VIP A ukitap itakwambia wewe ni VIP B, utatakiwa uende B.
VIP.
Yes, kwa sababu unaweza ukaweka kiingilio kimoja labda VIP C na VIP B yote 10,000. Lakini kuna mtu anataka akae B wakati kakata C.
Naam. Naam.
Naona umeona hiyo changamoto
Nimekutana na hiyo changamoto mara kadhaa wakati nahudhuria uwanjani, nishawahi kuona hiyo changamoto.
yes. Yeah, kwa utaratibu mzuri unaandaliwa.
Sasa uwanja unabeba watu 60,000. Katika utaratibu wa N-card, kwa mfano uwanja umekwisha jaa na mtu anahitaji au amekwisha kununua, kuna uwezekano wa pesa yake kurejea au hii imekaa namna vipi?
Kwa utaratibu ulivyo, zile siti au namna ya kukaa mle uwanjani kumepangwa kutokana na madaraja.
Naam. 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 Naam.
Kwa maana ya kwamba kuna VIP A, kuna VIP B, kuna VIP C, alafu kuna mzunguko.
Naam. Naam.
Sasa kwenye mfumo ukataji wa tiketi ulivyo ni kwamba inapotokea VIP A au VIP B au C zimeisha, huwezi kuona tiketi tena kwenye mfumo, inaondoka kabisa.
Naam. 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 Tiketi tena haipo.
Kwa hiyo VIP C inakuwa haipo. Kwa hiyo unapata pale kuna B, kuna A, kuna mzunguko.
Haipo. Ah, sawa sawa.
A ikiisha unapata kuona A haipo, imebaki labda B na mzunguko.
Naam.
B ikiisha inaondoka.
Naam. Naam.
Vivyo hivyo na C, na mimi mzunguko ikiisha itapotea.
Naam.
Kwa hiyo hata yule anayekatisha tiketi hatakuwa tena na uwezo wa kukatisha tiketi kwa sababu ile daraja limeondoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wale waliokuwa wanapaswa kuingia pale ndio peke yake watakaoingia, na hata akienda pale ku verify inamwambia kabisa wewe ni wa VIP B, ingia.
Naam. Watakaoingia. Naam. Ingia. Na kuna baadhi ya watu wanauza hizi N-card kwa fedha nyingi zaidi. Inauzwa shilingi 1,000,
N-card inauzwa shilingi 10,000.
lakini kuna baadhi ya watu wanaziuza mpaka shilingi 6,000, 7,000 mpaka 10,000.
Yes. Yes.
Pengine kuna mikakati yoyote ambayo imeweka kukabiliana na hili?
Ni kweli, asante kwa swali zuri, na ningependa wananchi wapate uelewa hapa ni kwamba N-card unaweza kuipata kupitia kwa mawakala ambao sisi tumewatambulisha kwa wananchi katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo hakuna N-card yoyote ambayo inauzwa barabarani wala anauza mtu akiwa kashika.
Naam. Naam.
Maana ukitaka kusajili N-card yako unakwenda kwa wakala, ukitaka kusajili N-card yako unakwenda katika vituo vyetu vya TTCL Tanzania.
Naam. Naam.
Utapata huduma ile ya usajili pale na manunuzi ya tiketi utapata pale, na maelekezo mengine yote ya kuweka fedha kwenye kadi yako kupitia simu pamoja na kupitia application yetu, basi utaweza kupata huduma hizo zote Pale.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wote wahakikishe kwamba ili kuweza kupata N-card wanakwenda kwa wakala wa N-card. Na uzuri namba yetu tumeiweka pale, na nasema ni moja kati ya namba ambazo ziko bize wakati mwingi.
Naam.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba wananchi muda wote wanataka huduma.
Wakati mwingi. Naam.
Yes, kwa hivyo maeneo rasmi ya kununua N-card ni yale ambayo sisi tumeshatambulisha kwa wananchi wetu na sio kwa mtu yeyote ambaye yuko barabarani au
Naam. Pengine kwa faida ya wengine ambao mpaka hivi sasa hawajafahamu maeneo, unaweza ukawatajia kwa hapa Dar es Salaam, kama ya mikoani yapo pia unaweza ukawatajia ili waweze kwenda kupata huduma hiyo kwa uharaka zaidi.
Kimsingi kwa hapa Dar es Salaam maeneo ambayo unaweza kupata tiketi zetu, vituo viko ni vingi.
Naam.
Kwa hiyo naweza kuvitaja vichache ambavyo wanaweza kupata tiketi zao.
Naam. Naam. Naam.
Kuna Mikocheni, sehemu inaitwa View Skyline.
Naam.
Kuna New Tech General Traders au wanapatikana Ubungo, jirani kabisa na Yenu Bar pale.
Ubungo. Sawa sawa.
Kuna Sabana Business Center, huyu yuko Mbagala, Maji Matitu.
Naam.
Lakini kuna Jackson Kimambo yuko Ubungo, Rombo. Kuna Sunderland Sportswear Kariakoo, wote tunamfahamu.
Kariakoo. Naam.
Kuna Merere Sportswear Kariakoo, tunamfahamu vizuri.
Naam.
Kuna Kivukoni na Magogoni. Hapa ni kwenye upande wa kuvuka, ukitokea Kigamboni kuja Posta, lakini pia ukitokea Posta kwenda Kigamboni. Kote pale kuna mawakala wanauza, wanaosajili N-card, lakini pia wanauza tiketi za mpira wa miguu. Lakini kuna Fusion Sportswear, wengi wamemzoea kama Dewich.
Naam.
Lakini kuna Vunja Bei katika maduka yake ya Sinza, Kinondoni, Kivukoni pamoja na Mbeya.
Naam.
Lakini kuna Mkaruka Traders wanapatikana Machinga Complex na Kivukoni.
Naam.
Kuna Mtemba Service Company, huyu yuko Mwembe Yanga.
Mm.
Umeona, kwa wale wadau wa Mwembe Yanga yuko pale. Kuna Gaitano Samuel wanapatikana Mbagala za KM.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wako wengi sana, pamoja na vilabu vyenyewe Simba, Yanga, kwenye ofisi zao kote kunapatikana.
Naam. Simba, Yanga. Sasa na N-card inatumika katika viwanja hivi vya Dar es Salaam tu, Uhuru pamoja na Benjamin Mkapa, au mpaka viwanja vingine vya mikoani?
N-card inatumika katika viwanja vyote Tanzania vinavyotumika katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam.
Lakini pia N-card inatumika katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya mpira wa miguu yanayochezwa ndani ya nchi.
Mm.
Lakini pia N-card inatumika katika kombe la FA.
Kombe la FA.
Yes, katika viwanja vyote ambavyo vitakuwa vimeainishwa kwa ajili ya kuchezwa mashindano hayo, basi N-card kote huko inatumika.
Naam.
Hiyo ni katika eneo la michezo.
Sawa, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna app yoyote ama tovuti yoyote ambayo mdau yoyote wa michezo anaweza akaitumia kuweza kujisajili katika mfumo?
Kimsingi kwa kweli naweza kusema kwamba kwa dunia ya saizi hauwezi kwenda bila kuwa na application, hususan dunia ilivyokimbia saizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuna application yetu ambayo ni N-card Tanzania.
Naam, naam.
Kwa hiyo mtu akishajisajili pale, kwa kweli uzuri ni kwamba tumeiweka rahisi sana, kwamba ile mtu anapojisajili kila siku akifungua application yake, kwanza inamwambia kadi yake ina salio kiasi gani.
Naam. Naam.
Akifungua kabla hajaenda sehemu yoyote, inakuwa inamwambia ana salio kiasi gani, ametumia kiasi gani, vyote imemwambia pale juu.
Naam.
Kwa hiyo anaona kama anahitaji kuangalia kununua tiketi za mpira, anaangalia basi nimebakiwa na salio hili linatosha, linatosha.
Mm.
Alitoshi, anaona kabisa pale na anaweza kufanya top up hapo hapo kupitia application yake.
Mm. Hapo hapo alipo. Naam.
Mtandao wake wa simu akiingia tu sehemu ya top up, basi anaongeza fedha.
Application inaitwa N-Card Tanzania.
Inaitwa N-card Tanzania. Yes. Kwa hivyo hiyo N ni national. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza, yes, ni national card.
Ni National Card. Kuna baadhi ya watu N-Card, N-Card.
Watajiuliza kwamba N imekuwaje? Ni national.
N iko vipi sasa?
Yes. Kwa hiyo application ipo, watu wajisajili pale.
Naam.
Wakijisajili pale basi taarifa zote na ni application ambayo ni rahisi sana. Yaani tumeiweka kuhakikisha kwamba mwananchi wetu wa kawaida kabisa anaweza kuitumia pasipo kuuliza maswali.
Naam. Pasipo kuuliza maswali yoyote sasa.
Yes.
Na kuna swala la kununua kadi na kuweka pesa, lakini zinakuwa hazina tiketi ndani yake. Ufafanuzi juu ya hili, mtu anaweza akawa yes ana pesa kwenye kadi lakini tiketi bado.
Lakini asante. Ningependa kutoa ufafanuzi kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba mashabiki wetu lakini pia wananchi wanakuwa na uelewa wa kutosha, lakini pia wanafurahia matumizi ya N-card.
Naam. Naam.
Kwa sababu N-card ina matumizi tofauti.
Naam.
Kwa hivyo pia namna ya kuchagua matumizi yako unayotaka kuyafanya yatakuwa ni tofauti.
Naam.
Unaweza kuwa una 500,000 kwenye N-card umeiweka mle ndani, lakini ukaenda uwanjani ukatap pale ukaona, "Ah, mbona hamna tiketi wakati kuna 500,000."
Naam.
Sasa hali ilivyo ni kwamba kwa ufupi, kwa sababu ya kuwa na matumizi tofauti, kuna matumizi ambayo yanafanana.
Yes. Mm.
Kwa mfano nauli ya kivukoni au ya kuvuka Kigamboni kuja Magogoni au Magogoni kwenda kivukoni.
Mm. Naam. Mm.
Matumizi ya pale nauli ni moja, shilingi 200.
Shilingi 200.
Kwa hiyo kwa kuwa nauli ni wote inafanana na hakuna haja ya kwamba huyu analipa 300, huyu 400, huyu 500.
Naam. Naam.
Ndio maana ukifika pale ukitap kadi yako katika mashine inakata shilingi 200.
200.
Pasipo wewe kuanza utaratibu wa kununua si tiketi, inakuwa tiketi imeenda moja kwa moja kwa sababu kiingilio ni kimoja tu 200.
Naam. Kwa moja kwa moja ni kimoja. Naam.
Lakini ukirudi uwanja wa Taifa kuna madaraja, au ukirudi viwanjani kuna madaraja.
Kuna madaraja.
Kwa hiyo wewe ndio unayechagua kwamba nataka nikae daraja A, daraja B, daraja C.
Kwa hiyo ni lazima ukate tiketi.
Kwa hiyo ni lazima hata kama una hela sasa unakwenda kukata tiketi.
Naam.
Lakini hiyo tiketi una hela kwenye simu yako, unanunua tiketi yako kwa kutumia mtandao wako wa simu huo huo.
Naam. Naam.
Yes, una hela kwenye mtandao wa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, T-Pesa.
Naam.
Utaenda kwenye menu yako, kwa mfano kama Tigo, utaenda Voda au Airtel, utaenda nyota 150, nyota ile namba ya mwisho kama ni 00 60 au 01, utaenda kwa Tigo namba 4, itakwambia malipo mtandao.
Naam. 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 Naam.
Utaenda pale itakuonyesha tiketi za mpira, kwa utaenda utachagua daraja unalotaka kama ni VIP A, VIP B, utalipa.
Naam.
Mwishoni itakuomba namba ya kadi yako.
Naam.
Kwa hiyo utaingiza zile namba za kadi yako zote.
Naam.
Ukiingiza pale itakwambia ingiza kiasi, amini ingiza namba yako ya siri, utaingiza.
Naam.
Baada hapo utakuwa umefanikiwa kununua sasa tiketi.
Naam.
Kwa hiyo ukienda hata kwenye application yako ukiangalia, si ulikuwa una 500,000?
Naam.
Kwa hiyo unaona kadi yako pale
Kabisa hapa ni 5,000 sije baadaye kashikana mashati una 500,000 watu wakakuweka 150,000 ile.
nimeitoa imeenda. Alafu akasema yes. Kwa hiyo yes, utaratibu umekaa hivi.
Sawa sawa. Lakini uwanjani kunakuwa ni tofauti kidogo na kule kwenye vivuko. Ile kadi moja mtu anaweza akatumia kuvusha watu watatu. Anaweza akavuka yeye, akaja akamvusha mtu mwingine, akaja akamvusha na mwingine.
Mtu mwingine, yes, inakuwa haina shida kwa sababu kuu moja ni kwamba mwenye kadi ni yule yule mmoja, lakini pale haina haja ya wewe kununua tiketi.
Haina shida hiyo. Yenyewe inakuwa naam. Naam. Naam.
Ile tunakata Kiingereza wanasema on fly, inakata juu kwa juu.
On fly. Juu kwa juu.
Kwa hiyo ile haina, kwa hiyo inamruhusu yule mradi tu lile geti likishafunga inaomba kwamba mtu mwingine.
Naam.
Kwa hiyo ukitap ile kadi yenyewe itakata.
Naam.
Umeona, kwa sababu hakuna limitation ya watu wangapi, inategemea fedha iliyoko mle kwenye kadi.
Naam.
Kwa hiyo kama una milioni ukataka kuvusha watu wa 200 200 wafike milioni, utawavusha wote, utawavusha tu.
Milioni inakuwa haina shida.
Lakini mara nyingi kwa sababu ile kadi inakuwa ina matumizi tofauti na ni kama kadi ambayo inamiliki taarifa zako. Ndio maana kila mara tunashauri kwamba ile kadi itumike na mtu mmoja, uwe unajimilikia ile kadi yako mwenyewe.
Naam. Naam.
Yes.
Naam, huyo ni Jackson Jaka, ni meneja biashara na masoko N-Card. Tulikuwa tukiongea naye hapa kuhusu matumizi lakini pia mwamko wa wananchi katika matumizi ya N-Card. Tumepitia nyanja mbalimbali tukaangalia matumizi ya N-Card katika vivuko, matumizi ya N-Card katika viwanja mbalimbali vya mipira. Umesema hivi sasa matumizi ya N-Card yanakwenda kutumika kwenye nyanja tofauti tofauti.
Kweli.
Pengine mikakati gani mmeweka kuboresha zaidi ya hapa ambapo ipo hivi sasa, ukiachana na pale kwenye kivuko na ukiachana na kwenye masuala ya kimpira, pengine kuna mikakati ya uboreshaji zaidi kama ikienda katika kutumika? Umesema sasa hivi inaelekea kutumika kwenye mabasi.
Yes.
Mna mikakati kuboresha zaidi wapi kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma iliyo bora kabisa?
Kimsingi naweza kusema matumizi ya N-card ni mengi sana kwa sababu popote alipo mwananchi anafanya manunuzi na anafanya malipo.
Naam. Naam. Naam.
Umeona? Kwa hivyo ili kumpunguzia adha ile mwananchi ya kubeba fedha, umeona, mfukoni au kubeba fedha kwenye mifuko, basi N-card inakwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba mwananchi anaweza kufanya manunuzi yake na malipo yake katika hali ya utulivu kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kutokea kwenye Vituo vya mabasi.
Naam.
Kituo cha mabasi cha Mbezi kitakuwa ni sehemu ya kwanza, lakini pia tutakwenda mikoani.
Naam. Mikoani.
Yes, vituo vya mabasi vya mikoani, lakini pia tutakwenda kwenye maeneo ya manunuzi, kwenye pembejeo kwa wakulima.
Naam.
Yes, watakuwa wanahitaji moja kwa moja kununua kama ni zana za kilimo, kama ni mbolea, kama ni nini kwa kutumia kadi yao. Lakini ile kadi pia atakuwa anaweza kutoa fedha kwenye mtandao wake akaweka kwenye kadi yake, kwa sababu matumizi ya kadi yatakuwa yana unafuu na wananchi wao wanaelewa kwamba unafuu uliopo kwenye ile kadi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itakwenda sehemu mbalimbali, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kila mwananchi anafaidi matumizi ya kadi. Lakini hiyo hiyo kadi moja itakuwa ndio inamsaidia, kwa sababu akija uwanjani ndio kadi yake, akienda kuvuka kivukoni ndio kadi hiyo hiyo, kwenye mwendo kasi ndio kadi hiyo, kwa sababu tunaelekea huko kwenye mwendo kasi, tunaelekea huko.
Naam. Ndio kadi anayoitumia. Ndio kadi yake. Sawa sawa.
Yes.
Sasa Bwana Jackson Jaka, na mpaka kufika hapo tunatamatisha Mlimani Leo asubuhi. Nilikuwa na Jackson Jaka, yeye ni meneja biashara na masoko N-Card. Mimi ni Yasini Majengo, hii ni Mlimani Leo asubuhi, kipengele cha JAHARA. Nikutakie utazamaji mwema.